Amkeni, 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 mliolala amkeni, chuma kimerudi kwa hewa. Nasemaje? Nadhani unamjua Meja Kunta. Pia nadhani unamjua Zaylissa. Yes bwana, waacha gumzo zito mitandaoni, waacha gumzo zito duniani. Kwa nini Zaylissa bwana, nifunge mdomo nisije nikafungwa na BASATA. Okay ndugu yangu, naomba usubscribe, ucomment na kulike channel pendwa kabisa ya Dazeni TV. Okay mwanangu, hata nifunguke. Zaylissa bwana ana gumzo zito na Haji Manara baada ya ushashambe mzito kupatikana mitandaoni kwamba Haji Manara na Zaylissa wameachana, yani wamemwagana, hawana mapenzi tena. Bwana Zaylissa kabla ya hapo na kurudisha nyuma kidogo, aliachana na Dulla Makabila. Mwimbaji wa Singeli huyo Dulla Makabila. Baada ya kumwaga Zaylissa, Zaylissa akaja kwenye penzi la Haji Manara. Penzi lilishaini, penzi liko chuma ajali masatojo maroroso, yani penzi liko limenoga kabisa. Baada hivi karibuni Zaylissa kamwaga Haji Manara. Sasa tunasikia Zaylissa yule yule ambaye kamwaga Haji Manara na Manara yake, msemaji wa Yanga. Sasa Zaylissa ameibukia kwenye penzi la Meja Kunta. Wanasemaje? Oh mamu, oh mamu, mamu mke wangu. Meja Kunta ajizolea toto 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 Zaylissa, yani mtoto fulani hivi mweusi fulani mweupe fulani majakunde fulani. Sata Simba na Nguluma. Okay mwanangu, haya tumzungumzie ligumzo kidogo, maana mitandaoni kumechafuka sana. Je, unavyoona Meja Kunta na Zaylissa wanaendana? Na je, nachojiuliza mimi hivi, nani Haji Manara jamani, si babu jamani? Asa Meja Kunta naye kuchukua mpenzi wa babu yake ni nini tena? Eti Meja Kunta kuchukua mpenzi wa babu yako, si unaweka vita na wazee Meja Kunta jamani. Sauta Simba na Nguluma. Okay mwanangu, Meja Kunta bwana hachukua mpenzi wa babu yake. Babu yake nani huyo? Haji Manara. Yes, binti alomwacha Haji Manara aitwa Zaylissa, lakini Meja Kunta ukimwangalia kiumri jamani ni mdogo, ni mtoto wa let's say 90 90 90 97 hivi, 98 98, mwezi mpaka 2000. Yani Meja Kunta ni mtoto, yani ni mdogo. Lakini ukimwangalia Haji Manara ni mtu wa kama 80 hivi ama 70. Yani mtu ambaye anafika miaka let's say miaka